Wapi bwanangu?
Ah,
Nimesema nataka
Bwana yako mgani?
msivurugane hapa.
Wewe bwana yako mgani?
bwanangu wewe.
Msivurugane.
Hebu achana na mimi.
Umempeleka wapi?
Hebu achana na mimi.
Msipigane hapa.
Umepeleka wapi bwanangu?
Hebu achana na mimi. Hebu achana na mimi.
Umepeleka wapi bwanangu?
Msipigane hapa.
Hebu achana na mimi.
Nimesema I want my husband.
Hebu achana na mimi wewe.
Msipigane hapa. So unakwama hapa hujui anything.
Mimi I don't know anything.
Simu tupei.
Siwapati simu yangu.
Wewe umepeleka wapi bwanangu?
Sasa ni nani tena?
Mbona unafanya bwanangu ashikwe? Sasa tulikuwa tumeshamalizana.
Sasa ni nani tena?
Ni wife ya Mark.
Am
Kwani
Na anafanya
I
umekuja huku
nini hapa?
where is my husband?
kufanya?
Unafanya nini hapa?
Si huyu ndo amenitext.
Nani mimi hata nakujua?
Wow. So you guys
So
Oh,
know each other.
umemtext?
Mi namjua hata.
alikwambia tujuani.
So uko na hadi namba yake?
Au mjui?
Alikwambia tujuani.
Nakujua. Ebu
Anaacha hadi suitcase inataka kuanguka bana.
Ah, huyu ni sister yangu, lazima nimpange.
Magudigudi. Lazima
lazima tupangane huku nje.
Yeah. Nilikuja abruptly because nime lose communication na yeye for like a month, hajakuwa online.
Mm, mm,
So I think maybe has a problem na simu or something.
mm,
Na pia kuna vitu nilikuwa nafaa kuconfirm na nyumbani pia. So nikasema acha tunishikanishe zote, nikuje nimuone, nione mahali nyumba imefikia, venye alipanga maneno.
mm, mm.
Yes, and then I go back to work.
Oh. So unamtrust that much.
Yes. Yeah.
Oh my God, akiacha.
Look, ona picha zenye Mark amenitumia. This is not my house.
But unaona design ni hiyo.
Imagine this is
Design si unaona ni hiyo.
But it's not the same one. Iko na gate ya mabati.
Eh,
Who are you? Hey, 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 hey.
kwani rada?
What's happening?
Nini?
What's happening? Nini?
Mark, what are you doing? Unafanya?
Umetoka wapi guys?
Kwani mko huku juu?
Baby, who is this?
Umetoka wapi?
Ebu ngoja, who is she?
Wait,
Who is this?
Who is she?
wait.
Ni anafanya kwa nyumba ya sister yangu?
Na wewe ni nani?
Ah ah, ngoja.
Mbona unamuita babe? Mbona unaita babe? Mbona unaita mtu babe?
Msipigane, msipigane hapa.
There's not much to do when all.
Welcome back guys. Tumeongea unaona mnavurugana au wanavurugana bado na wamechukua Mark, askari amechukua Mark. So sister ya Antoine Nila ameamua kaniambia before sister yake aende tukae chini wajaribu kuongea wawili kifamilia, kwa sababu sasa huyu amekuwa Nila amekuwa akisupport wasichana wa Tina watoto Nila amekuwa akisupport watoto wa Tina time amekuwa Canada, so akafadhalisha wakae chini waongee, kwa sababu wametoka mbali, their family, their sisters, ndio at least tuone kama wanaweza elewana, at least hii mambo isiende mbali, isiende venye inaendelea, kwa sababu venye inaendelea pia unaweza umia. So guys, wacha tuone kama vitu zitakuwa sawa. So Nila, unajua umeniambia nistopishe, umesema askari astopishe Tina kuenda asichukuliwe na Mark. Mbona umesema hivyo?
Yeah, kwa sababu nataka kuelewa, nataka kujua chenye kiliendelea, nataka kusikia her part of the story, her side of the story. Jue. Sikuwa na imagine kama mambo itaenda hivyo ifike hapo.
Mm.
So nataka kusikia what she has to say because tumetoana mbali. She's my sister, she's my own blood.
Mm.
So sifai kukuwa na nasikia vitu zingine, nasikia nimeshtuka sana, nimeshangaa.
Mm. So Tina, unajua sister yako ni mtu ako na respect sana, na venye mimi namwangalia, she's a very good sister. Huwezi pata mtu venye tumekuwa tukiongea na wewe, hata wewe sijasema ni mbaya, but sasa venye vitu zinaenda you have to explain, unaona, sababu ni sister yako amekutrust, amekuwa akikusupport for all those time, amekuwa mkiongeanga na yeye, mmetoka mbali, I'm sure your sisters mmegrow pamoja. Unaona mtu kama sahii bado ameona evidence, eh, si nilikwambia, unajua bado unakataa. Tumeona message zako kwa simu ya Mark, mmekuwa mkiongea na yeye, mmekuwa mkipanga panga vitu hapo, shamba ikinunuliwa ulikuwa unajua. So ni vizuri tu kuwe honest na sister yako, muongee muelewane, kwa sababu mimi sitaki nikae na mimi ndo na push familia yenu kuvunjika, naelewa. Nisifanye mimi ndo nilikuwa ati mstari wa mbele ati askari peleka huyu fanye hii fanye hii, hapana. Mi part yangu nafanya nyinyi muelewane. Kama hii mambo itaenda mbali, mkae chini msolve, kwa sababu mimi siwezi taka, unajua blood sisters mkianza kufanyiana hivyo si poa, naelewa. So mi nataka wewe uambie tu huyu kama inawezekana, muongee tu, muelezee ukweli, mbona unafanya hivyo, hmm?
Okay, number one, nimefika mkaniharas. Mi hata sijaelewa mbona mnaniharas.
Mi sijakuharass.
Juu nimekuja Then napata polisi ananiambia niketi. Nashangaa what's going on. Mimi sistangu ni mimi nilimwendea airport. Sawa. The guy hakuwa hata kushughulika, unaona? Alafu mimi nampeleka kwenye nyumba ilijengwa.
Hebu tuambie kwanza, Mark alikuwa anajua kama anakuja?
Unaona?
Juu this is the second time umesema ati alikuwa anajua anakuja lakini hakushughulika, wewe ndio ulinikujia. So alikuwa anajua anakuja.
Okay, hakuwa anajua the specific day, but alikuwa anajua anytime unaweza
Ulikuwa umemwambia?
But kwa message tuliona ulikuwa umemwambia nani Mark akikuuliza mbona unawaleta na ulijua nyumba haijaisha.
kuja.
Hiyo statement ilikuwa mkisema nini?
Sasa hiyo mi hata sijui. Mi there is no hata tujaongea na Mark for the past 2 years, hatujaongea na Mark.
Tumeona messages kwa WhatsApp.
You see, mpaka ile time yenye nilipata ati Mark ameoa, hata mi mwenyewe nilishtuka cause sijakuwa in touch for the
Unajua kuna message kwa WhatsApp.
Mbona hujaniambia?
past 2 years. For the past 2 years sijakuwa in touch.
Venye ulipata ameoa, mbona hukuniambia?
Mbona hukuwahi mwambia?
I didn't know ameoa.
But unasema ulienda ukapata ameoa.
Nasema ile siku tulienda na wewe nikikutoa kwa airport nikupeleke kwa boma, hiyo ndo siku nilijua.
Hiyo siku ndo ulijua ameoa.
Unajua Tina, unajua unaona the more ukitwist twist, nimekuambia tuko na messages kwa simu ya Mark.
Ningejua aje?
Simu ya Mark bado niko na, hata hajapewa na askari. Bado nimebaki nayo hapa. Na I think tutaisubmit kwa polisi kama itakuwa maybe inaweza saidia investigation zingine kama hamtaelewana. But mimi nimekuambia mi part yangu sifai nikae na push wewe ushikwe. Sister yako amekuambia vizuri. Inafaa muelezee tu ukweli. Unajua bado unakataa. Na umeona nimekuambia kuna message, kuna evidence, si AI. Si hatuwezi kuwa tunajua, hatuwezi jua kudifferentiate between AI na real.
Umeona messages za WhatsApp and that is her number. Si tumeconfirm?
Hapana, ebu hiyo ni mambo na AI. Mi hakuna kitu tumeongea na Mark for the past 2 years, hatujakuwa in touch.
Na si umesikia venye anasema?
Hiyo muulizeni, mimi sijakuwa in touch. I have a family to take care of. Naendanga kazi, so for the past 2 years sijapata time ya kwenda kuketi na Mark like we talk.
But umekuwa ukiangalia progress ya nyumba because umekuwa ukiniambia nyumba inaendelea poa.
We have not been talking.
Oh, the last time pia tukaongea ukaniambia nyumba iko karibu kuisha. Actually umeona progress, unaona iko fiti. So umekuwa ukinidanganya. Juu hadi hiyo siku venye tulitoka airport I was surprised na pia ukakuwa surprised na mimi.
But 'cause mimi niliacha nimemsaidia kununua nyumba, tumesaidia kununua vitu na mawe and everything. Sawa. So I was not expecting ukikuja utapata hivyo nyumba. And I used to ask you, nilikuwa sikuwa nakuuliza, si nilikuwa nakuuliza kama anakuonyesha hadi progress. You told me anakuonyesha progress.
Eh, nilikwambia yeye juu alikuwa ananitumia picha.
Exactly.
But kazi yako ilikuwa kuconfirm.
Sasa past hapo
Definitely kama kuna kitu fishy, wewe ndio uko karibu, wewe ndio ungefaa kukuwa unajua unaniambia. Wewe ndio ungefaa kukuwa macho
mimi ni
Ungefaa umwambie sis, nyumba yako iko hivi na hivi na hivi.
yangu.
Lakini sisi tuliona kwa message hata bado mkitafuta shamba mlikuwa pamoja, wakifanya kila kitu ulikuwa unajua. Mbona sasa ufanyie hivyo sister yako?
Ai, mimi hiyo ya after 2 years sijui ametoa wapi.
Hadi jana inaonekana mliongea hadi. Eh?
Mi ya kutafuta shamba tumetafuta na yeye, lakini ya kujenga and everything, mimi niliacha foundation imeanzia and everything iko set inaanza, na ndo nikakupigia 2 million juu hiyo ndo aliniambia.
Shamba mlinunua pesa ngapi? Lakini wewe ulikuwa unajua nimetuma pesa ngapi?
Sikuwa najua cause huku niambia Mark told me that you didn't tell huku umeniambia Mark hata akaniambia
Ulikuwa unajua nilikwambia, I told you. I told you. Nilikwambia.
Na hiyo kwa message tuliona ulikuwa na milioni 3 mlikuwa mnafaa mgawane.
kuniambia exact amount.
Yenye ulimwambia wewe ndio kwanza ulimwambia mahali umepata shamba. Ukamwambia shamba nimepata ya 2 million na sisi alituma 5 million ukuje tugawane hiyo ya juu.
Hiyo maneno ya Mark mi sijui. Juu mimi hakuna maneno tumekuwa tukiongea na Mark.
But unajua kuna messages, kuna evidence.
Anaweza tumia AI na ni frame.
AI haiwezi nini namba ya mtu.
AI paka uframe utengeneze paka chat.
Anaweza.
Paka iongee Kiswahili ndani na English.
Eh, anaweza. Mark anaweza.
So uko ready kuongea na sister yako muelezee what happened?
Kumwelezea nini? There is nothing we are solving here because I don't have any mistake. Yeah.
Unajua mimi sitaki niwapeleke mbele ifike unashikwa na uko na watoto.
Mimi
You have a life going on, alafu ikuwe mimi ndo nilifanya dadangu akashikwa akakosa kulea watoto wake.
Yes, najua niko na watoto and I have a life to move on to. Lakini hii maneno mnaniambia sijui. Sijui.
Maneno
Mimi maneno mnaniambia ati tumekuwa tukiongea na Mark hadi jana. We have not been talking with Mark.
mbona hujataka tuone simu yako?
My phone is my privacy.
Na si hata simu ya Mark unajua ni vile amenyang'anywa.
Hii ndo kazi yangu.
So ukisema your phone is your basi pia sister yako aone basi.
Hii ni kazi yangu.
Si hata sisi tuone basi kwa kamera.
Hakuna simu nampatia. Hii ni kazi yangu.
Kama there is nothing you're hiding, kwa nini hutaki kunipatia simu na hakuna kitu yenye unaficha?
No, this is my privacy. Simu yangu ni my privacy.
Au tuone tu basi, hata hataki kuona messages. Tuone tu the last message mliongea na Mark ilikuwa lini. Hiyo tu. Utuonyeshe tu date. Ufungue tu hivyo uonyeshe tu date.
Ni hivyo tu, that's all.
Sisi tutaridhika.
Hakuna simu mi nafungulia mtu.
Hata usifungue, hata unaweza funga hivi juu.
Tuone tu dates ama time.
Hakuna simu nafungua.
Mwekee tu date. The last message.
Hakuna simu nafungua.
If there is nothing you're hiding.
Hakuna simu nafungua. My phone is my privacy.
Huyu alikuwa anakusupport watoto wako.
Hakuna mtoto amenisapotia.
Nimekuwa nikilipa school fees.
Nani alikuwa anakulipia school fees watoto?
Umekuwa ukinipigia simu ukiniambia mtoto ni mgonjwa.
I have a husband. He's working.
Ukiniambia mtoto sijui anahitaji nini, ati sijui miguu haziko poa anahitaji therapy, nimekuwa nikikulipia.
Abu acha nikwambie, sikia Hussein, mimi nafanya kazi, bwanangu anafanya kazi. Mbona tusaidiwe?
Na mbona mkule pesa yake? Hiyo messages.
Hakuna pesa tumekula.
So pia apart from kula pesa yangu nataka kusema sijakuwa nikikusaidia.
Hakuna pesa tumekula.
Huyu alikuwa anakusupport ama alikuwa anakusupport?
Hakuwa ananisupport, mimi nilikuwa najisupportia watoto wangu. I can manage myself.
So alikuwa anakusupport?
I can manage myself.
Hussein, unaona nifanye nini juu? Unaona huyu ni mkora tu pia kama mwenzake.
Unafaa, unajua unapatiwa chance. Unapewa chance ya kujielezea hapa.
Si ndio nakwambia?
Unapewa chance ya kujielezea. Ama unataka tuzime kamera, unataka tuzime kamera basi ndio uconfess.
Yeah, I'm saying the truth. Mi nasema ukweli, hata msizime. Nasema ukweli.
Sister yako amekuwa akikusupport akiwa majuu. Hadi anasupport hadi watoi wako.
I can manage myself.
Alikuwa na kwani alikuwa na kwani anafanya kazi gani?
Anakuanga secretary.
Na bwana yake. Sasa bwana yako.
I don't know what the husband does.
Mbona alikuwa anakuambia umsupport?
My husband is a doctor.
Your husband is not a doctor. Why are you lying?
My husband is a doctor.
Kama ako na husband wa wengi, huwezi jua.
Oh my God, this is just funny because what the hell?
Because I can support myself.
So
I can take it from a stranger but not from my own sister.
unajua sister yako alikutrust manzi. Wewe ndio ungefaa ukuwe eyesight yake kama ana invest.
I've been her eyesight.
Unamwambia hivi hivi hivi, unamtumia picha, unamfuatilia.
Nimekuwa eyesight yake for 2 years.
Lakini sasa ukimwachanisha hivyo, umbe ulikuwa unajua vitu yenye inaendelea na uwezi kumuelezea, umwambie sis, nyumba tulipata hivi, kweli ulituma pesa fulani, nilisikia ukisema hivi. Hata kama ulikuwa hujui basi. Alisema alikuwa amekwambia at some point, maybe ungemwambia nilisikia ukisema unatuma pesa fulani ya kutafutia nyumba mahali fulani, but pesa yenye nani ameniambia nimepata nyumba mahali fulani, na huyu unaona ni kama anataka kubuy. Hapo tungesema huko involved. But sasa tumeona messages, wewe ndio ulitafuta shamba, wewe ndio ulifanya kila kitu. Venye mlikuwa mnafanya construction, kila kitu, mpaka hata venye anakuuza ukatupeleka na nyumba ijaisha. Na bado unataka uruke.
Mimi siruki kitu.
Ama utaongea kotini.
Siruki kitu, nasema ukweli.
Sasa Hussein huyu nikimpeleka mbele, mimi nitakuwa na makosa kweli?
Yeye mwenyewe ndio anafaa kuwa anasema saa hii juu. Sasa kama sisi tutampea chance na akatae, sisi ni kina nani tuseme?
Me, I just need to know the truth and the reason behind it.
Mimi nimekwambia ukweli yangu.
Niambie tu truth yako na the reason why you did that, and maybe I can consider.
Nimekwambia ukweli yangu. Nimekwambia ukweli yangu.
So sister yako sasa anaishi BNB.
I can consider not taking you to court.
Mbona ungempeleka mkae naye kwako?
Hapana. Kwangu I have a husband and four kids.
So your husband doesn't know you have a sister.
So sister yako si husband wako ajui kama uko na sister yako?
He knows, lakini hataki wageni kwake.
Hataki wageni hata sister yako.
Yeah, hataki.
Haujamuelezea what happened with your sister?
No, my husband hataki watu kwake. Hakuna relative wetu anakujanga kukaa kwetu. She won't be the first.
Sasa umeacha sister yako akae kwa BNB saa hii. Hutaki kujua hata mahali yako, kila kitu. You don't care.
Najua she's safe. I know she's safe where she is. Na mi ndo nilimpeleka, but my house hakuji. And whatever mna conspire na yeye kuniongelelea kuhusu, I don't understand nini kunaendelea.
Mimi si conspire.
Mna conspire na yeye, I don't know.
Unajua sisi mimi tu ni ku make sure tu watu wanaelewana. Si ati niko hapa kuwavurugisha. Ndio maana nimemwambia akupee chance muongee. Unajua ningekuwa mwingine ningeacha tu uchukuliwe. So na ulikuja ukakalishwa chini. Kwa sababu sasa inaonekana you are part of the investigation.
Hapa hakuna kuelewana, tunaelewana 'cause I'm saying the truth. So sijui mnataka tuelewane nini.
Ndio unafaa muele.
I've been repeating the same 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 statement.
So unakwama hapo hujui anything.
Mimi I don't know anything.
Simu tupei.
Siwapati simu yangu.
Wewe umepeleka wapi bwanangu?
So unaona nini tena?
Mbona unafanya bwanangu ashikwe? Sasa tulikuwa tumeshamalizana.
Sasa ni nani tena?
Ni wife ya Mark. Kwani
Na anafanya
Amani,
umekuja huku
nini hapa?
where is my husband?
kufanya?
Unafanya nini hapa?
Si huyu ndo amenitext.
Nani mi hata nakujua?
Wow. So you guys
So
Oh,
know each other.
umemtext
Mi namjua hata.
alikwambia tujuani.
So uko na hadi namba yake?
au mjui?
Alikwambia tujuani.
Nakujua. Ebu anza hapo kwanza, mi hata sikujui.
Oh my God.
Alikwambia tujuani.
You can't be serious.
So umemtext akuje hapa.
Nimemtext wapi? Si tumeshinda naye hapo, umeona nimeshika simu.
I have an evidence. Ama nataka niwatolee?
Evidence gani?
Huyu ndiye amekutext? Huyu ndiye amekuita?
Eh.
Mi nimewaita saa ngapi?
Amekuita ukuje ufanye nini?
Sasa niambia bwanangu ameshikwa.
Na so umekujia nini hapa?
Bwanako
Nataka bwanangu.
Amko serious?
Umpeleka wapi?
Are you guys serious?
Tuko serious na nani?
Wapi bwanangu?
ah,
Nimesema
Bwana yako mgani?
msivurugane hapa.
nataka bwanangu wewe.
Wewe bwana yako mgani?
Msivurugane.
Hebu achana na mimi.
Umempeleka wapi?
Hebu achana na mimi.
Umepeleka wapi
Hebu
Msipigane hapa.
bwanangu?
achana na mimi. Hebu achana na
Umepeleka wapi bwanangu?
Msipigane hapa.
mimi. Hebu
Msipigane hapa.
Nimesema I want my husband.
achana na mimi. Hebu achana na mimi wewe.
Msipigane hapa.
I want my
Hebu
Umetoka hapa.
husband.
achana na mimi.
I want my husband.
Hebu look at this guy.
Msipigane hapa.
Unaniongelesha kama nani? Unaniongelesha kama nani?
Msipigane, simkae.
Unajua shida yako.
Unaniongelesha kama nani wewe msichana?
Msipigane.
Eh?
Msipigane.
We,